Tuna makampuni ya ulinzi mengi ambayo yako mkoa wa Manyara. Tumefanya ukaguzi wa makampuni ya ulinzi, tumegundua mkoa wa Manyara na makampuni ya ulinzi mbalimbali zaidi ya 30. Lakini nitoe wito kwangu, makampuni yote ya ulinzi yafuate taratibu na sheria ambazo zimeainishwa. Kampuni ya ulinzi kabla haijaanza kufanya kazi inatakiwa isajiliwe na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na masharti yapo pale na kila mmoja anafahamu. Kwamba moja ya sharti kwamba kama umeombea kampuni yako kwamba itafanya kazi pengine Morogoro, lakini unapenda vile vile kufanya ulinzi katika mkoa wa Manyara, Mkuu wa Jeshi la Polisi alitoa maelekezo kwamba unatakiwa uandike barua kwenda kwa mkoa husika kwamba mimi na kampuni ya ulinzi ambayo imesajiliwa Morogoro, nataka kufanya kazi kwenye mkoa wako. Sasa sisi tutakujibu kwamba kabla ya kufanya hiyo shughuli unatakiwa uwe na masharti 1, 2, 3. Lakini sasa hivi kilichojitokeza ni kwamba watu wanatoka, ameshasajiliwa kampuni yake kwa Mtwara, anakuja kuweka tawi hapa, afu hiyo kampuni haina chochote kinachojulikana. Ili kampuni ya ulinzi iweze kufanya kazi lazima iwe na ofisi, kama na silaha iwe na amara, iwe na walinzi ambao wamepitia mafunzo ya mgambo au JKT, lakini wamepitia mafunzo ya polisi. Na ofisi hiyo kuwepo na bango na rogi. Lakini vile vile silaha ambazo zinatumika kule zile ni zile ambazo zimeruhusiwa kuwa kwenye malindo. Sasa haya masharti ambayo yanawekwa pale kabla ya kuanza ofisi lazima tukague na tujiulize kwamba inaweza. Si kitendo cha makampuni kuja tu na kusajili na kuanzisha bila utaratibu wowote, hatutakubali na tutakubaliana na hicho kitu. Kwa sasa hivi unakuta watu wanakuja wanalalamika kwamba nimeibiwa kwenye lindo fulani, kampuni fulani inanilinda, lakini baada ya muda unaenda pale unakuta yule mlinzi asikia unapokwenda kumfuata na kumhoji kuhusu wizi ule, unamuuliza ofisi iko wapi, anakuambia ofisi yangu iko Iringa. Umeletwaje hapa? Anasema nileta na mwenye kampuni. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni yote ya ulinzi yasiendeshe shughuli zake bila kuwasiliana na ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa na kupewa masharti hayo. Na ili kufuata hicho ni kwamba masharti yameainishwa, aidha waende makao makuu ya jeshi la polisi kuweza kupata taratibu za kuweza kudhibiti ofisi za uendeshaji wa makampuni ya ulinzi. Hii yote ni katika kujua kwamba kitu gani kinachofanyika. Silaha hizo ambazo unalinda ni kwamba wakati fulani tunazikagua kujua zina imara gani, zitatumikaje, na anacholinda ni kitu gani, na wale wana mafunzo hajai kuwa uhalifu. Na ndio lengo la kuhusisha jeshi la polisi katika ulindaji na usimamizi wa makampuni ya ulinzi ambayo yamesajiliwa na jeshi la polisi.